Wandugu wapendwa wa channel yangu ya YouTube pamoja na TikTok, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa muda huu nahitaji tuzungumze neno la Mungu. Kabla hatujazungumza neno la Mungu, nahitaji tuweze kuomba kwa sasa ili tuweze kusikia neno la Mungu tukishaomba Mwenyezi Mungu. Baba Mungu uliye juu ya mbingu zote, nakushukuru kwa muda huu wa kusikia neno lako, neno lako la uzima, neno lako la ajabu. E Bwana Mungu, ninaomba uweze kubariki wale ambao wanataka watakaosikiliza neno hili, utawabariki na kuwasaidia. Neno hili lisaidie watu wengi, lisaidie mioyo ya watu wengi, na wengi wakurudie, kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Bwana Mungu wetu, naomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo tunataka kusoma neno la Mungu likiwa ndani ya kitabu cha Mathayo sura ya 26, Mathayo 26 na mstari wake wa 69 ndipo tutasoma. Kwa hiyo tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Ni maneno mazuri sana yanayotukumbusha kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona Petro akimkana Yesu. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja naye Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya watu wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwengine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Nazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u pamoja wao, kwa kuwa u pamoja wao. Katika wewe nawe mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu aliyolisema kabla ya kuwika jogoo. Kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia maneno haya, maneno ya jinsi walivyokamata Yesu Kristo. Yesu Kristo Hapa alikuwa anakaribia kufa, alikuwa anakaribia kutiwa msalabani. Ndipo wakati walipomkamata Yesu Kristo, Petro naye alienda akimfuata nyuma polepole. Sasa hapa tunaona jinsi Petro aliogopa kifo cha Yesu Kristo. Ingawa Yesu Kristo alikubali kifo kufia wanadamu, lakini Petro aliogopa. Walimuuliza, wewe u pamoja naye Yesu Kristo Mnazareti? Na Petro akakana, akaapa, akasema, huyo mnayemsema simjui hata kidogo. Kwa hiyo neno nataka tuzungumzie ni kuhusu kifo. Kifo kinaogopewa sana. Tunaona wakati walimkamata Yesu Kristo, alikuwa anataka kujitwika dhambi zetu, dhambi za wanadamu, dhambi za ulimwengu. Watu wengi walishangilia na wengine walihuzunika na wengine walipata majonzi ndani yao kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Hapa tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipokamatwa, watu wengi, wamoja walimcheka na wengine wakahuzunika, lakini Yesu Kristo alikuwa amekuja kutimiza, alikuwa anatimiza ile ahadi ya Mungu wetu. Hapa tunaona kwa hofu ya kifo, wale wafuasi wake walipoona Yesu akikamatwa walikimbia na kujificha kwa kuogopa kifo. Kifo kinatisha ndani ya macho ya wanadamu. Kifo si rahisi, kifo kinatetemesha. Ukiona mtu akienda hapa duniani akiwa na pesa, anaenda na vimba vimba na garagara, lakini kifo ikifika kule kuvimba kunaisha, na zile pesa hataenda nazo. Kifo kinatisha. Sasa Mungu ni mzuri, alitia kitu kizuri akasema hivi, wenye pesa, wenye vyeo wote watakufa. Kisichotisha ni cha wapi? Ni kusema mtu aliyempokea Yesu Kristo, mtu aliyepata wokovu, aliyekuwa na wokovu, huyo hatakufa milele. Lakini mwenye hajapokea wokovu akifa atafufuka, na siku ya ufufuo wake ataibika, atafufuliwa kwa kwenda motoni. Kwa hiyo wandugu zangu, tuogope kifo cha uzima wa milele, tuogope kifo cha milele, lakini sisi tufuate, tutafute uzima wa milele. Ndani ya Yesu ndipo panapatikana uzima wa milele. Tukiwa ndani ya Yesu tutapata uzima wa milele. Tukiwa ndani ya Yesu ni kusema tutaishi milele na milele. Huyu Yesu Kristo sasa ndiye anatoa uzima. Tukiwa ndani ya Yesu tunakuwa na uzima. Huyo ni uzima wa milele. Tumeona ya kwamba kifo kinaogopesha. Kifo akiogope mtu, kifo akiwa ni mtoto, kifo kinampitua. Ikiwa ni mtu mkubwa, kifo kinampitua. Ikiwa ni kijana, kifo kinampitua. Akiwa ni mama, kifo kinampitua. Akiwa ni baba, kifo kinampitua. Akiwa ni mzee, kifo kinampitua. Akiwa ni mkubwa, kifo kinampitua. Akiwa ni mwenye cheo, kifo kinampitua. Sasa kifo Hakichagui, wote kinapitua. Ikiwa ni mtu alishaokoka, kifo kinapitua tu. Lakini tofauti ni hii: mtu aliyeokoka, mtu aliyejua Yesu Kristo, akatambua kama Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, akatambua kama Yesu Kristo ni mwokozi anayeokoa wenye dhambi, huyo hata akifa atafufuliwa na atapata uzima wa milele. Wandugu zangu wapendwa, ninawahitajia kuishi ndani ya Kristo Yesu. Ninawahitajia kutafuta wokovu wa milele. Sikia sasa, usitishwe na yule mtu ambaye anakucheka. Usitishwe na yule mtu ambaye anakusema mambo mabaya. Usitishwe na yule mtu ambaye anakunyanyasa. Sikia tena, usitishwe na yule mtu ambaye anakucheka eti wewe ni mkosefu, wewe hauna kitu. Juu elewa ya kwamba mbinguni hakuna pesa zitakapofika huko mbinguni. Kitakapofika mbinguni ni mtu aliyeokoka. Usitishike sasa, simama imara, usimame ndani ya Kristo, na hapo utamuona Kristo na utapata uzima wa milele. Maana uzima umo ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo ndipo tunapata uzima wa milele. Amini huyo Yesu ndiye anatoa uzima. Ukimwamini utapata uzima wa milele. Wandugu wapendwa, kwa hiyo neno hili likusaidie, lisaidie maisha yako, na ndipo utapata uzima wa milele. Na Mungu azidi kuwabariki. Msisahau kutia subscribe kwa channel yangu ya YouTube, na Mungu awabariki. Tuombe. Bwana Yesu uliye mbingu, uliye juu ya mbingu zote, naombea watu hawa wakisikia neno lako uweze kuwasaidia. Naombea wale wagonjwa uweze kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Naombea wale wanaokuwa na mahitaji ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Ndipo naomba kwa jina hilo uweze kuwasaidia. E Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, mahitaji yote uweze kuwajibia katika jina la Yesu. Amen.
Naam.